Naitwa Ebeneza Moshi,
Meneja.
General Manager.
Okay.
Huyo mteja alikuwa anahudumiwa ndani, alikuwa na wenzake, amehudumiwa amemaliza, lakini alikuwa ni mlevi. Kutoka saa 12 asubuhi hapo. Alikuwa ni mlevi. Ametoka ameenda kwenye gari, tukamuinsist hao walikuwa naye asiendeshe gari, aendeshe gari mtu mwingine. Lakini akang'ang'ania, akaingia kwenye gari, akawasha gari, akakanyaga mafuta reverse, akakanyaga mafuta, akarudi speed, akagonga magari mawili kule barabarani. Nadhani kama ulikuwa pale uliyaona, kwa kuna RAV4 na Vanguard alizigonga. Baada ya kuona kama amegonga gari huko, ile panic nadhani akagia mbele, akaja speed ndo akapanda mpaka akaingia ndani, akagonga hivyo vitu, akaingia akafanya uharibifu uliotokea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo alikuwa ni mlevi.
Na
So amekosa chochote.
hapo
Maana kuna binti mmemhoji hapo, yeye alikuwa anahudumia gari nyingine, sio alikuwa anamhudumia yeye. Yeye alikuwa anamhudumia mteja mwingine wa nyuma ya gari, alikuwa mpaki gari ya nyuma ya hiyo gari, kwamba alikuwa anataka kumuongezea sukari. Hii wametoa maelezo mengi, lakini sijaona content zake bado. Alikuwa anamhudumia mteja mwingine.
okay, na ninyi hapo hamuuzi kilevi chochote?
Hapana, hatuuzi kilevi chochote. Hapa ni soft drink, chai na chakula.
Lakini Okay.
Yeye alikuwa ametoka zake huko tu amekuja kunywa supu.
Kwa hiyo dalili za kulewa mliziona wakati mnamhudumia na mkashauri kwamba
Yeah, toka anahudumia, toka ameingia. Maana mpaka walikuwa wanamlisha.
Okay. Na waliokuwa wanamzuia asiendeshe gari walikuwa ni hao waliokuwepo nao?
Sisi meneja msaidizi ndio alikuwa anamzuia asiendeshe gari. Akawaambia naomba msimpe gari asiendeshe huyu.
Aya, na
Lakini watu waliokuwa nao wote naona ni wote sio madereva.
Okay. Na madhara yaliyojitokeza hapo?
Ni uharibifu wa mali, vyakula, tumefunga mgahawa kwa muda na wahudumu na wateja wawili wameumia, walikuwa sheliani wameshapatiwa matibabu.
Okay, kwa majeraha makubwa.
Yeah.
Na sasa yeye amewajibika vipi kwenu?
Na yuko ni vyombo vya sheria vinafuata mkondo wake sasa. Amechukuliwa na polisi, kwa hiyo tunafuata taratibu nyingine za kisheria.
Wateja ambao walikuwa wanapenda kuja hapo kupata huduma, mnawahakikishia nini sasa baada ya kufunga kwa muda, inarudi lini huduma?
Soon tu tutarudi, tunafanya juu chini tuweze kurudi soon.
Okay.
Baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Na ukiona hii ni weekend, kwa hiyo obviously kuanzia Jumatatu taratibu za kisheria zikienda hapo siku mbili siku tatu tutarudi.
Okay.
Tutakuwa available, yeah.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.